Mabibi na mabwana, karibu tena Roads Online TV na RABAONE Online College. Ni siku nyingine tena tumekutana kwenye RABAONE Online College ambayo inaruka moja kwa moja kutoka Roads Online TV. Nikukaribishe wewe mwanafunzi, twende sambamba kufuata somo la leo. Na somo la leo tunaenda kuelezea jinsi ya kutumia hydrometer. Na leo tunaeleza kwa maneno, afu tutakuja kufanya kwa vitendo kwa video inayofuata mbele. So nikukaribishe twende wote sambamba kujifunza somo hili la leo, jinsi ya kutumia hydrometer. Labda nianze jinsi ya kutumia hydrometer. Unatumia hydrometer pale ambapo umeshatengeneza caustic solution imeshatulia kwa masaa 24. Yaani caustic na maji umeshachanganya vitu kwa pamoja, afu umevituliza kwa masaa 24. Hapo sasa ndio unakuja na hichi kifaa kinachoitwa hydrometer, unakuja kupima na hichi kifaa. Kumbuka au nifuate vizuri, inatakiwa upime na hichi kifaa baada ya caustic solution au caustic soda na maji vimeshakaa kwa pamoja muda wa masaa 24 au zaidi, ndio unakuja kupima hii. Kwa sababu gani nimeongea hivyo? Kwa sababu caustic solution kama umeichanganya caustic na maji umeichanganya kwa pamoja kwa muda ule ule, huwa vina nguvu kubwa sana au vina moto mkali sana, na hichi kifaa ni cha plastiki. Kwa hiyo unapoingiza moja pale muda ule ule kinaweza kikaungua ukapata madhara zaidi au ukapoteza kifaa chako. Na kifaa kama hichi kina gharama kubwa sana. Sisi huku kwetu nchi zetu za Kiafrika au tuongelee Tanzania, ambao wajasiriamali wadogo wadogo wanakuwa na uwezo wa chini, kwa hiyo tunakuwa tunatumia hivi vifaa ambavyo ni fake. Kifaa kabisa original cha hii hydrometer kinauzwa milioni 2 dukani. Milioni 2 dukani. Sasa kwa sisi wajasiriamali wadogo tunatumia kifaa ambacho ni cha hadhi ya chini sana, ni feki. Kwa hiyo kuna watu wanauza vifaa vya shilingi 10,000, hydrometer shilingi 10,000. Kwa hiyo inakuwa kifaa ambacho kinakusaidia kweli kwa kupima na kukupa mananili mazuri, matokeo mazuri, lakini kinakuwa ni feki. Ila kuna kipimo pia cha hydrometer, sio original, ni cha kawaida tu, ni feki, lakini kile kidogo kina uwezo mzuri, wanakiuza shilingi 40,000. Na kuna kingine ambacho ni original lakini kina hali ya ni low quality, ila ni original, kinauzwa shilingi 200,000. Kwa hiyo kwa mjasiriamali mdogo au ndo kwanza umeanza kufanya biashara hizi za kutengeneza sabuni ya mche au sabuni ya magadi au sabuni ya aina yoyote ile ya kuogea, labda unatakiwa ununue tu cha shilingi 40,000, cha shilingi 10,000, kitakusaidia saidia siku kadhaa kadhaa tu, ili unaweza ukajipanga ukanunua cha milioni 2, ukajipanga ukanunua cha milioni cha 200,000, sio vibaya. So turudi kwenye somo. Leo tunajifunza jinsi gani ya kutumia hydrometer.